Kwingineko ni kwamba Rais William Ruto amesema kuwa serikali inatekeleza juhudi za kuafikia muundo bora zaidi wa ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu utakaohakikisha kwamba kila mwanafunzi anapata ufadhili kamili wa elimu yao. Rais aliyekutana na wanafunzi wa humu nchini walioshinda kwenye shindano la kimataifa la mwaka huu la Huawei la teknolojia ya mawasiliano ya habari katika ikulu ya Nairobi, alisema kuwa muundo wa zamani ulilenga kushughulikia changamoto za kifedha katika taasisi ya elimu ya juu.
Rais William Ruto leo alikuwa mwenyeji wa wanafunzi walioshinda kwenye shindano la kimataifa la mwaka huu la Huawei la teknolojia ya mawasiliano ya habari katika ikulu ya Nairobi. Ni hapa ndipo rais alirejelea suala la muundo wa ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu.
And I want to tell our vice chancellors we will be engaging them as we now progress to even a better funding model that will make sure that every student has full funding for their education.
Want to thank you for unlocking pathways for our young people. Your state visits to China unlocked some of these opportunities so that such programs can actually continue to thrive.
A number of Kenyan youths have become participants in, beneficiaries of, and contributors to China-Kenya cooperation. Many have also become important bridges of friendship between the two peoples.
You have also heard that they announced a big grant of $5 billion to the South-South countries in terms of to support AI training. And I'm hoping that Kenya will take the first step because we lead and others follow, so that we also lead in receiving the grant.
Rais William Ruto alisema kuwa pendekezo la awali la kufanya mageuzi katika mfumo wa ufadhili wa vyuo vikuu lilitokana na hali ambapo taasisi za elimu ya juu zilishindwa kulipa mishahara ya wafanyikazi na kutimiza majukumu yake ya kifedha.
We have advertised for another 20,000 teachers to add on to the 100,000 that we have already hired. Why? Because education is central to us equipping our human capital with what it takes to make them the best qualified asset that we have as a nation.
Kadhalika, alisema mikakati inaendelea kuifanyia bodi ya ufadhili wa elimu ya juu marekebisho ili kuhakikisha ufadhili kamili wa wanafunzi wote katika vyuo vikuu na taasisi za mafunzo ya kiufundi. Alisisitiza kuwa elimu ndiyo msingi wa kuligeuza taifa hili kufikia hadhi ya taifa lililostawi.
I know many people are asking me, where are you going to find the money to fund these universities? And I want to tell them what was said before. If you think education is expensive, try ignorance, and you will know which one is more expensive.